Furahi kwamba umeungana na sisi katika ibada hii, ili kwamba tukaweze kubarikiwa pamoja. Tunataka kujifunza katika kitabu cha Mathayo. Ni kitabu ambacho tunaendelea nacho. Tulianza mlango wa 5, tumeendelea, tumefika mlango wa 6 na tunajifunza sehemu kwa sehemu ama aya kwa aya ili kuweza kufikia yale makweli ambayo Mungu amekusudia kwamba tukaweze kuyafahamu katika maandiko hayo matakatifu. Hivyo basi, mara kwa mara, mara nyingi tunakuwa kuna watu ambao hatukuwa nao nyuma na inatugharimu tuanze tena ili kwamba tusiwaache wale wengine nyuma, bali tukaweze kuwafikia wote katika ile kweli. Kwa hivyo japokuwa tulikuwa tumefika aya ya 8, lakini aya ya 8 ama aya hizi 8 zote zimebebwa na mstari mmoja wa kwanza. Na hivyo basi tukiwa tunaendelea kule mbele, wale ambao hatukuwa pamoja katika zile shirika za nyumbani zilizoisha, hatutaweza kupata ule mtiririko mzima ambao unaendelea. Kwa hivyo tutaanza tena aya ya kwanza kwa ajili ya kuweza kuwafanya wale ambao hawakuwa pamoja nasi kupata kile ambacho kinaamanishwa katika maandiko matakatifu. Mathayo 6 kuanzia aya ya kwanza nitasoma. Maandiko yanasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Nitarudia aya ya kwanza tuisikize vizuri. Anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Aya ya pili anasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Aya tatu, amina waambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Tutakuwa tunaangalia hizi aya 4 kwa leo, lakini tutakazia sana aya ya kwanza kwa dakika hizi chache ambazo tunataka kuiangalia. Aya ya kwanza anasema maneno haya mazito sana. Anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu. Neno angalieni juzi tulikuwa tunalitazama katika lugha nyingine, maana neno la Kiswahili angalieni linaweza kuamaanisha kuchukua macho yako na kutazama mahali. Kwa hivyo linaweza kosa maana kwa mtu ambaye labda hata zingatia ule ujumbe ama lile neno kwa nini liliwekwa pale. Sasa katika lugha ya Kiswahili anasema angalieni msifanye wema wenu machoni kwa watu. Lugha ya Kizungu anasema be aware. Kwa maneno mengine, jihadharini. Jihadharini msifanye wema wenu machoni pa watu. Sasa hapa kuna onyo na tahadhari ambayo Yesu anaitoa kwa watu, lakini anaanza na neno jihadharini. Anasema jihadharini msifanye wema wenu machoni ama mbele za watu. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini Yesu anatangulia kusema maneno haya? Je, kufanya wema mbele za watu ni dhambi? Kufanya kitu kizuri mbele za watu, je, ni dhambi? Si dhambi, si ndio? Sisi sote tunapenda kama waumini kufanya vitu vizuri kwa watu. Lakini hapa katika hiki kisehemu cha kwanza anasema jihadharini msifanye wema wenu machoni pa watu. Lakini si kwamba Yesu anakataza watu wasifanye mambo mema mbele za watu tu, lakini ana kitu ambacho anakishughulikia hapa.
Maana maneno yanayofuatia pale anasema kusudi mutazamwe na wao. Sasa Yesu Kristo anasema msifanye wema wenu ama usifanye kitu chako kizuri mbele za watu, wakati kusudi la kufanya kile kitu unachokifanya ni watu wa kutazama, ni watu wa kuone, ni watu wa kupongeze, ni watu wa kusifu. Kama kusudi ni hilo, basi usifanye hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu mwisho Yesu anasema kwa maana utakuwa umepata thawabu yako na Baba yako wa mbinguni hatakupa thawabu kwa ajili ya tendo lile. Sasa hapa anasema angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na watu. Anasema kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini mtu akifanya wema wake machoni kwa watu ili atazamwe, ili atukuzwe ama asifiwe na watu, kwa nini Baba wa mbinguni asimpe thawabu wakati amefanya kitu chema? Je, kufanya kitu chema ni makosa? Si makosa. Je, kukifanya mbele za watu ni makosa? Si makosa. Kwa mfano, wacha nitoe mfano ili niweze kueleweka. Hatuna haja tujifunze mistari mingi wakati tuwe hatujaelewa. Nataka tuelewe vizuri. Kwa mfano, unatembea kule barabarani, kuna watu kama vile vipofu, kuna watu kama vile viwete ambao wanahitaji tuwatendee mema, wanahitaji kusaidiwa. Labda umefika mahali umepata kiwete amekaa pale, lakini moyoni mwako unatamani ama umetaka kumsaidia, umetaka katika moyo wako na umepanga ya kwamba mimi nitampatia shilingi 20 yule. Hiyo si makosa, sawa? Hata kama yuko katikati ya watu ama kama yuko peke yake, hiyo si makosa. Lakini kile Yesu anakisema hapa ni wakati umemuona yule kiwete ama yule kipofu anataka msaada, na labda moyoni mwako ulikuwa umepanga kabisa sitampatia yule, lakini kwa sababu umeona mwenzako labda yuko mbele yako ameenda akampatia. Sasa na wewe wataka kujionyesha kwamba pia wewe si mtu wa kupita pita watu kama hao, ama wataka kujionyesha kwamba yeye amepeana shilingi 10 labda na wewe wataka upeane shilingi 20. Si kwamba moyoni mwako umekusudia kufanya hivyo kutoka moyoni mwako, lakini ili watu wakuone umefanya. Ndicho anachokishughulikia nani? Yesu Kristo. Anaposema msifanye wema wenu mbele za watu kusudi mutazamwe na wao. Kwa nini? Kwa sababu mtakapofanya hivyo, moyo wa mtu kama huyo anayefanya hivyo huwa kusudi lake ni watu wamtazame, kusudi lake ni watu wamuone, kusudi lake ni watu wajue amefanya kitu. Kwa hivyo kama ni watu wajue amefanya kitu, na wakati ameonekana na watu wamejua, watu wamemsifu, Yesu anasema basi ameshapata tayari thawabu yake. Ni thawabu gani anayopata mtu kama huyo?
Usifiwe.
Kusifiwa, alipwe.
Amen.
Wakati mimi naenda kufanya wema mahali, lakini ndani yangu nataka kuonekana, nikienda kufanya kile kitu sitaonekana? Nina haki ya kutarajia chochote kwa Mungu?
Hakuna.
Kwa nini?
Tayari ushaonekana.
Kwa sababu nishaonekana. Maana tamanio langu ilikuwa ni kuonekana, ilikuwa si kufanya kwa wema kutoka katika kilindi cha moyo wangu, lakini ilikuwa ni kufanya ili nionekane. Yesu anasema msifanye hivyo. Kwa hivyo kile anachokiangazia hapa kinyume chake ni kwamba kama mnafanya wema machoni kwa watu, kusudi liwe si kutazamwa na watu, kusudi liwe si kuonekana na watu, kusudi liwe si kusifiwa na watu, lakini liwe ni kutokana na moyo mweupe, moyo uliotaka kufanya hivyo kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana Yesu anaendelea hapa katika aya ya pili, maana hii ni mifano ambayo mimi nimetoa. Hii ni mifano ambayo mimi nimetoa hapa. Wacha nisimame, labda ndio nitaonekana vizuri. Labda nikikaa naweza kuwa mnasikia sauti, lakini anayeongea hamjui bwana. Hii ni mifano ambayo mimi nimetoa, lakini Yesu mwenyewe aliposema ama alipozungumza maneno haya, kuna yale aliyoyakusudia ambayo kadri anavyoendelea kuongea anayataja moja baada ya lingine, na anaanza kuyataja katika aya ya pili. Anaposema angalieni msifanye wema wenu machoni kwa watu ili mtazamwe na wao, maana Baba yenu wa mbinguni hata wapeni thawabu. Aya ya pili anaanza kueleza katika wema mmoja ambao anataka watu wanapoufanya wawe makini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Aya ya pili anasemaje? Bali wewe utoapo sadaka. Sasa hii si kule nje, Yesu anazungumza na watu wa imani, watu ambao wamemjua Mungu, jinsi wanavyopaswa kuwa na kusudi la kimungu katika mioyo yao, katika kila kitu wanachotia mkono kufanya. Anasema basi wewe utoapo sadaka. Anaposema utoapo sadaka, hazungumzii kuhusu watu wa nje, anazungumzia kuhusu watu wa imani, watu waliomjua Mungu, watu ambao wanasema mimi nimeokoka, watu ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe, ambao wanafanya vitu wengine katika kusudi la sawa, wengine katika kusudi lisilokuwa sawa. Sasa hapa anasema bali wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako. Anasema utoapo sadaka usipige panda. Anaposema panda, panda ni nini? Panda
Panda ni aina ya mlio uliokuwa ukitumiwa kwa ngoma ile kama iliyokuwa inaalika watu. Kama huku kwetu panda zilikuwa zinatumika na pembe za wanyama.
pembe za wanyama, lakini huku kwetu tunaita parapanda ama magunda.
Hizo ndio
Sasa huyu ukipata Biblia ya Kigiriama, kwenye hii neno panda ameweka gunda kwenye Biblia ya Kigiriama. Sasa anasema angalieni, anasema basi wewe utoapo sadaka usipige parapanda. Anaposema usipige parapanda, halafu anafananisha, anasema usifanye hivyo mbele yako kama wanafiki. Sasa swali la kujiuliza, wanafiki walifanyaje? Hawa wanafiki ambao anawazungumzia, ambao anataka sisi tusifanane na wao bali tuwe tofauti. Anasema kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Sasa juzi tulipokuwa katika ushirika wa nyumbani, tukawa tunaeleza hawa wanafiki anaowaeleza hapa si watu wengine bali ni Mafarisayo na Masadukayo, maana ndio watu waliokuwa wanapatikana ndani ya masinagogi. Mafarisayo na Masadukayo na waalimu wa sheria na waandishi ndio walikuwa wakipatikana katika masinagogi. Hawa walikuwa na tabia za kinafiki ambayo ndio Yesu anatuonya leo hapa. Juzi nikawa nawaelezea watu jinsi walivyokuwa hao wanafanya, ndio Yesu afikie mahali kwa kutoa onyo lile. Maana hawa walikuwa wanapiga panda, walikuwa wanapigaje panda hawa wanafiki hawa? Nikawa naeleza juzi kwamba katika wakati wa Yesu kulikuwa hakuna pesa za noti, zilikuwa ni sarafu, dinari, yani yale kama mabembele, pesa za silver ndizo zilizokuwa ni pesa wakati huo. Na wakati watu hawa walipokuwa wakienda katika masinagogi kwenda kuomba ama kwenda kujifunza neno, kulikuwa kuna kipindi kama wakati wetu cha kutoa sadaka. Lakini Mungu kipindi hiki kuna vile alivyokitarajia kifanyike kimungu, lakini sivyo kilivyofanywa na Mafarisayo na Masadukayo enzi zile. Ndilo jambo lile lililomkwaza Yesu, akaonya katika maonyo haya katika Mathayo mlango wa 6. Watu wale walikuwa wakati wanaenda katika masinagogi kutoa sadaka, zile pesa zao zile, sijui nitoe mfano na nini hapa, hakuna. Kuna ile mifuko ile kama vifumbu ile,
kama vile
mwajua vile vifuko vya kama vya neti neti ambavyo vinawekwa tomato siku hizi virefu, Na kwa hiyo tumatu inapangwa mpaka juu. Sasa kulikuwa kuna vifuko kama vile ambavyo Mafarisayo na Masadukayo na waandishi walikuwa wanatolea sadaka. Sasa wao walikuwa wanazipanga yale magwembele wanapanga. Ndio hii panda, naeleza kuhusu panda mimi, ndio uelewe ni nini Yesu alichokimaanisha. Walikuwa wanazipanga pale ndani yale magwembele ama zile silver mpaka zifike juu. Alafu huku juu kafungwe kale. Kameanza chini mpaka huku. Alafu wanapoenda kila mmoja ameshikilia
Limurere lake.
ile mzigo wake wa silver. Sasa wanaenda katika masinagogi kwenda kujifunza neno ama kwa maombi. Wanapofika katika masinagogi, watu wote wakati wa kipindi cha sadaka wangetoka kwenda kutoa sadaka, lakini Mafarisayo na Masadukayo wangesalia kwanza. Maana haja yao si kutoa kwa ajili ya Mungu, haja yao ni kutoa kwa ajili ya umati wa watu, waonekane kwamba wamefanya bora ili watukuzwe na watu. Ndicho Yesu anachotuambia, ili watukuzwe na watu. Kwa hivyo wangewaacha watu waende mbele, waende watoe, halafu wao wangetoka mmoja mmoja na ile mizigo yao, aende atembee mpaka pale kwenye madhabahu akafungue kale kafuko kake. Panda anayosema Yesu hapa ilikuwa ni ule mlio, atashika hivi hapo kafuko, basi arudi aje mwingine. Ndivyo walivyokuwa wakifanya Mafarisayo. Hii tabia ndiyo Yesu anaionya hapa anaposema, angalieni msifanye wema wenu machoni kwa watu kwa kusudi la kutukuzwa na watu, kwa kusudi la kuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu anasema, bali basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Jambo la kwanza Yesu anataja katika sinagogi na njiani. Ili fikaje njiani na sadaka zatolewa kwenye sinagogi. Sasa kule njiani ilikuwa ule mzigo utakapotoka huko nyumbani, kila mmoja sana uona humo njiani, maana ni mrefu kabisa kama mti, ni silver tu. Sasa wanapotembea humo njiani, kila mmoja anaangalia, ni sadaka zile, sadaka zile. Sasa mzigo mzima, wengine hata uweka hapa kabisa ili waonekane na watu. Yesu anasema kwa kusudi la namna hiyo, kama unafanya kitu chochote ambacho ni wema mbele za Mungu, hilo kusudi litakufanya wewe usipate chochote kutoka kwa Mungu. Kwa nini hutapata chochote? Kwa sababu wewe hujafanya hivyo kwa sababu ya Mungu, lakini umefanya hivyo kwa sababu ya watu. Na kiukweli ni kwamba watu wamekuona na watu wamekusifu. Ulichokuwa una haja nacho wewe ni kusifiwa, na tayari umesifiwa. Kwa hivyo hautarajii kitu kingine, maana ulichokitaka umeshakipata. Ndio hapa Yesu anasema hamupati thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aya ya 3, amina waambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa nini wamekwisha kupata thawabu yao? Kwa sababu walichokitaka wamepokea katika maisha yao. Walichotaka wamepokea katika maisha yao. Anasema bali wewe. Hasa katika aya ya 3 Yesu Kristo anaeka muongozo wa waumini. Asifiwe.
Amen.
Katika aya ya 3 Yesu Kristo anaweka mwongozo wa kiwaumini, mwongozo wa kikanisa, mwongozo unaotaka kufanywa na watu wake. Anasema hivi, anasema bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa ku. Jameni, haya ni mafundisho ya Yesu, mafundisho ya Bwana wetu sisi. Leo haya mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo hupingwa, huonekana ni kana kwamba Yesu alikuwa anaongea tu maneno apite, lakini hakumaanisha. Ni kama wakati Yesu aliposema mtu akikupiga Shavu la upande huu mugeuzie shavu la upande huu. Wengi hufikiria Yesu alikuwa anaongea tu maneno kama ni matani yapite, lakini kila alichokiongea Yesu katika maandiko matakatifu alikimaanisha. Kanuni zake ni muhimu kufuatwa. Sawa? Sasa hapa anazungumza anaposema wakati unapotoa sadaka, anasema hata mkono wako wa kushoto usijue jambo unalofanya mkono wako wa kuume. Kile anachomaanisha si kwamba unapoenda kutoa sadaka kanisani waficha ficha huu mkono isije ukaona kama huku umeshika nini, kwa hivyo mkono huu ukipita huku huu unaregeshwa huku, maana usije ukaona. Hapana, hamaanishi hivyo, anamaanisha kile unachoenda kukifanya kisiwe kwa sababu ya mtu, kisiwe kwa sababu ya kuonekana, kisiwe kwa sababu ya kutaka sifa, lakini kiwe kwa sababu ya Mungu. Na kama kitakuwa kwa sababu ya Mungu, swala la kutazamwa halipo katika maisha ya mtu huyu anafanya. Swala la wataniona, swala la watasemaje halipo. Umemfanyaje?
Nataka kwenda huko barabarani.
Oh.
Sana Farida. Farida kapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naeleweka? Nafanya haraka kwa sababu ya mama ambaye anataka kwenda kazi. Na saa hii ina dakika 50 saa 11. Na yeye anatoka hapa na saa 12:30.
Lakini niliongea jana.
Hata kama
Sasa nimefika saa ngapi?
lakini pia nitumalizie masomo. Aya 4. Anasema sadaka yako iwe kwa siri, ndicho anachokimaanisha. Iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Si.
Anaposema atakujazi, anarudi kinyume nyume katika zile thawabu alizozinena kule nyuma, ambazo wale wanaofanya kwa kusudi la kutazamwa watazikosa, wale wanaofanya kwa kusudi la Mungu watazipata. Ndicho anachokimaanisha katika aya hii, ya kwamba sadaka yako iwe kwa siri. Hamaanishi ya kwamba hata labda mke wako ama mume wako amekuuliza, una sadaka ngapi hapa? Umeshikilia 50, useme hii sadaka siwezi kuisema hii, maana Biblia inasema sadaka yangu iwe kwa siri. Hapana, hamaanishi hivyo. Anamaanisha wakati unapofanya hivi, kusudi lako lisiwe la kutazama. Na hizi tabia si kwa kanisa letu la leo. Hizi tabia ambazo anazikanya Yesu zipo leo katika kanisa letu.
Kabisa.
Tunaziona katika makanisa leo karibu kila mara. Swala hili ambalo alikanya Yesu hapa linaendelea wazi wazi ndani ya makanisa yetu. Kuna watu ambao wana kusudi hili, wana mioyo yenye makusudi kama haya ya kutaka kuonekana na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andamanyaje pastor kwa lamino nikukala nina mboza sadaka yangu sitini ya 500. Hataki hiyo inoti ya 500 ionekane tu humo ndani ya kikapu na haijulikani imetolewa na nani, maana hatapata sifa. Kwa hivyo ni wakati inaenda kutolewa, hicho kikapu cha sadaka bado kiko kule, huku imetolewa tayari na izagurwa hatania. Maana kusudi ni watazamwe na watu, kusudi ni watukuzwe na watu. Nani mwenye noti? Hivi hamna noti nyinyi? Tunafundishana, eh? Tunafundishana. Kwa hivyo tunatoa mfano. Na noti. Kwa nafikiri nimeishiwa. Noti hii ni ya 500 ama ni 1000. Na haja yangu mimi ni mchungaji Ajue mimi pia si kidogo. Na kama hii noti nitaenda nitaifanya hivi, alafu nikafanyie nganandeona kavinonewa.
Mm.
Kwa hivyo wakati atuma natala sadaka wanaenda kuona kwa 500 gangu mino dzagwaga 500 gangu na kana mtu azeona nenda tasindani pale moja. Sasa kwa sababu kusudi ni kuonekana na kusifiwa, anambola kuko yono ipo chini na anamanya wale ipo chini. Wakielewa Biblia na kile dema kwamba mkwe
Elewa. Elewa.
yajafunguliwa hapo madhabahuni hiyo noti banza hiyo pochi itolewe hiyo, watu waone, ndio iegeshwe tena ishikiliwe hivi, maana haja ni watu waone na mtu apate sifa. Ndicho anachokanya Yesu pale. Yaani bila shaka mwisho wa siku ikishafika kwenye kikapu imepitia machoni mwa watu wote kanisa. Yesu anasema ukifanya hivyo haupati thawabu kwa Baba yako aliye mbinguni.
Mbinguni.
Kwa nini hupati thawabu? Kwa sababu hutoi. Maana kutoa ni kutoa kwa kumshukuru Mungu, tukitazamia pia. Maana ndani ya kutoa maandiko anasema kuna baraka. Sawa eh? Kwa hivyo tukitazamia pia Mungu wetu kwa kupenda kwake na kwa wakati wake atatubariki kwa sababu ya kutoa kwetu. Na kama ni hivyo basi, ni yeye anayebariki ajue kuhusu moyo wangu na kile ninachotoa mbele zake. Maana sitoi kwa ajili ya mchungaji. Unajua makanisani twatoa kwa ajili ya wachungaji. Maana mchungaji akisimama anakemea watu. Kuanzia leo hapa kanisani kwetu hatutaki sadaka ya chini ya shilingi 100. Hatutaki. Una shilingi 100 kale wewe na wajukuu wako huko, lakini hapa ni kuanzia 100 kwenda juu. Tena hatutaki sasa ili sisi hapa. Tumechoka kuhesabu hesabu. Ona? Sasa atajuaje mchungaji kwamba si chini ya 100 ulichotoa? Si lazima aone. Kuna kanisa moja sadaka kama watoa, ukitoka kitini kwako hapa Mtwapa wafanya hivi, waenda nayo kule mbele, lakini iko juu.
Iko juu.
Swali jua kanisa.
Alijua.
Haya ni mambo ambayo yamo makanisani leo, yako leo yanatekelezwa na watu wanayatekeleza wakifurahi, lakini bado wanalo Biblia na maandiko haya na maonyo haya ya Yesu Kristo anayoonya watu wake ili kwamba wakaweze kuishi kulingana na atakavyo yeye, yamo katika maandiko matakatifu, lakini hawayatii shughuli, wanafurahisha mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema aya ya 3, anasema amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu, wamekwisha kupata. Asifiwe.
Amen.
Sitaki kusoma aya ya 5 kwa sababu ni swala lingine nyeti sana, ni jambo lingine, ni wema wengine ambao Yesu anausema, na nikianza hapa tamchelewesha mama. Lakini nataka kumalizia nikisema hivi: wacheni sisi watu tuliomwamini Yesu Kristo. Maandiko anasema katika Wafilipi 2, iweni na nia hiyo hiyo kama ilivyokuwa ndani ya Yesu Kristo.
Ilivyo.
Nia yetu sisi na iwe nia ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nia yetu sisi na iwe nia ya kimungu. Mshawahi kuona katika makanisa kuna watu ambao huenda hata kanisani kwa kusudi la kuonekana na watu. Kwa kusudi la wakati unajua, wakati ni kusudi ni kuabudu ndani yangu, kusudi ni kuabudu ndani yangu, basi hakuna kitu kitakachonizuia mimi kwenda kumwabudu Mungu kando kando yangu kilichonizingira. Lakini wakati ni kuonekana, waweza kusikia mtu, juzi nilienda na hiyo hiyo nguo tayari, tena leo Jumapili hii nivae tena hii.
Mtanisamehe leo sitaenda, maana zile zingine ambazo ningevaa ziko chafu. Kwa hivyo hataenda kuabudu, maana juzi ile ambayo iko safi ni ile alienda nayo juzi, na hawezi kwenda na hiyo tena.
Ndangbatse.
Ukimleta katika kichungi huyu, kusudi ni nini?
Aonekana.
Aonekane na watu. Maana kama si kuonekana na watu, ni kuonekana na Mungu. Mungu anaangalia umevaa kitenge ama umevaa dera, angalii. Mungu haangalii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kile ninacho kinena leo mimi ni kwamba kusudi na nia za mioyo yetu kama watu wa Mungu ziwe nia zilizo safi na makusudi yaliyo safi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu na Mwokozi wetu anatuonya katika maandiko matakatifu ya kwamba tusiwe watu wanafiki, tusiwe kama wanafiki. Alikwe Yesu.
Amen.
Hawe kisha unanielewa hawe? Unanielewa chochote kama kabisa? Hukikala hunenda kanisani hawe, husikale na mioyo yenye makusudi ga kuhenza kulolwa, lakini fukale na mioyo yenye makusudi ga kumufikira hani Mulungu, na kuonewa ni hani Mulungu, na kulikwa ni hani Mulungu, si kuonewa ama kulikwa ni atu. Na gaga ndo mautu ambao gaza zalahimo makanisani rero. Heduzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja natoa huu ushuhuda alafu nimalize. Kuna wakati mmoja mchungaji wangu mmoja mahali fulani kanisa zamani alikuwa anahubiri mchana siku ya Jumapili, na kulikuwa kuna mama pale kanisani ambaye alikuwa hana viatu, na huyu mchungaji akahubiri. Sasa alikuwa anahubiri kuhusu utayari, watu wawe tayari kwenda mbinguni. Sasa yeye akatoa mfano wa viatu. Kulikuwa kuna mama kama nyanya wewe kana viatu, akasema kama huna viatu hauwezi kwenda mbinguni, lazima uvae viatu. Sasa mchungaji
Weka wazi.
hakupaweka wazi vile viatu ni hivi vya miguuni ama ni viatu vya namna gani. Yule mama alipotoka pale akaacha kuja kanisani. Sasa nikatumwa mimi nimfuate nikajulie basi mama kuna nini. Kufika pale akaniambia mimi mpaka nipate viatu jameni, mpaka nipate viatu, maana haina haja nijichokeshe kuja na mbinguni siendi.
Na sina viatu.
Siku ile nitapata viatu, wanangu wataninunulia viatu, mimi nitakuja kanisani. Lakini kama sitapata, afadhali nifuate kwenda huko jehanamu. Sasa wakati huo mimi wa kwanza tayari sikuwa na ufahamu wa haya maandiko, na nikamwambia mama, tutakununulia viatu. Viatu tutakununulia. Tukafanya mpango tukamnunulia viatu, na akawa anakuja kanisani.
Kanisani.
Sasa niambie, alipokuwa anakuja kanisani yule mama alikuwa anakuja na kusudi gani?
Viatu.
Viatu.
Viatu. Angalau hata nikifika hapa hata mimi wenzangu nao wataniona mimi navi. Yesu akija mimi naenda mbinguni maana navi.
Na si kama ni viatu huko wanaenda. Kama sio
Sasa kuna watu ambao wanaenda na makusudi tofauti tofauti namna hiyo. Kuna watu leo mpaka akisema akiwa hana sadaka Jumapili haendi kanisani. Unajua hivyo? Mimi hata sina hata hiyo shilingi ya kwenda kutoa kanisani jameni. Mimi sina hata shilingi. Na vimefanywa na sisi wachungaji ambao unacho huna ni utoe hapa. Na twasema hivi, hata kama ni kukopa ukope, lakini ufanye nini? Haviendi hivyo. Sadaka ya kukopa ama sadaka ya kupewa. Afadhali ya kukopa maana utalipa. Lakini ya kupewa. Ya kupewa. Kwa mfano tuko kanisani. Sasa huyu hana sadaka. Saidia na shilingi 50 toe sadaka. Toe shilingi 50 aende akatoe. Nani ametoa hii sadaka?
Mimi ndo nimetoa. Kwa hiyo huyu hajatoa, hata kama ameonekana akienda, watu ndo wanajua yeye lakini yeye hajatoa.
Hajatoa.
Kwa hivyo kutotoa sadaka kama huna
Na swali mimi. Na mke wangu akisema nipe sadaka. Mke wangu akisema nipe sadaka.
ni yako, ni hiyo ni ya nyumba moja hiyo, hakuna shida. Maana chako ni chake.
Ah, sawa.
Hakuna nyumba moja. Chako ni chake.
Ah, sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni mambo ambayo tunapaswa tuyafahamu jamani, ili kwamba tuishie wokovu katika nia safi, nia iliyo njema. Sawa sawa, eh? Nia iliyo njema, na tuishi katika dhamiri zilizo njema, maana tunaishi na hofu. Nitaendaambiwa nini mimi kama sina sadaka mimi? Nitaendaambiwa nini mimi? Nikana kwamba wachungaji ni watu ambao hawajui kuna kupata na kuna na leo makanisani mwetu mnajua hamna kukosa. Hatuamini kukosa makanisani mwetu leo. Haya leo lakini si hili la Yesu. Haya yetu ya leo ndio hatuamini tena, maana kwa imani. Hatuamini tena habari za kukosa.
Kosa.
Tuamini nini? Kupata. Wewe ukikosa kwanza tutakuita. Unatembea vizuri na Mungu. Ulipeza lini kutoa fungu la kumi? Sasa tunachukua mzigo, tunambandika mwenye mzigo tayari katika moyo wake. Maana ndani yake ana mzigo kwanza hana. Kwa hivyo anafadhaika kwa yale tuliyomwambia kwamba akikosa basi ye mwisho tutasema kuna laana fulani ambayo inastahili ivunjwe, na haivunjwi bure.
Tu.
Sawa eh? Yeye hana hata sadaka, amekuja kanisani hana sadaka, amekosa kutoa sadaka. Nimemuita baada ya ibada, nimeongea naye, nimefanya inspection zangu katika maisha yake, nimepata laana. Lakini hiyo laana, yeye aliyekosa sadaka alete 1000 tuvunje.
Laana.
Huyo aliyekosa sadaka shilingi 50 atapata 1000 ya kuvunja laana. Asifiwe Yesu. Hii si kweli.
Si kweli.
Lazima tuitilie shaka na turudi katika maandiko. Tuulize, je, hii ni kweli? Si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko kote najaribu kukusanya kuleta pamoja. Kile nasema ni tusifanye wema wetu mbele za watu kusudi tutazamwe na watu. Lakini kama wafanya, fanya kwa moyo ulio. Kala wale uzapanga kumupa shilingi 5 kiwete, mupe shilingi 5. Sawa? Ilo sila agerwa 20. Ukienda vihana tumaro mandakona na hau hambo se 50 ha na uri zapanga kumpa dala. Ha. Katuwe kumupa maana moyo wa kwako unatamani kumupa dala. Ukienda mupa shilingi 50 045 uzamupa tu, lakini zinaenda zikikuluma anaweza kupangira.
Mm.
Kupangira.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujali sana kuhusu nia na dhamiri zetu ili kwamba tuwe salama katika maisha.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Sitaki kuongeza. Chaku tumaini.